Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Wema Sepetu. Huyu ni rafiki yake KAJALA
Ambao walikuwa wamekosana,
ambao alikuwa amekosana, lakini sasa hivi urafiki ni mkubwa sana.
Ulirudi.
Ulirudi.
Sababu inakuwa sio ushikaji, yani kununiana yule mambo ya abadan. Sitokuja kumsamehe KAJALA abadan. Wema Sepetu alikuwa na mikwala anafanywa katika sini nini vitu vingine vyote mnishauri, lakini swala la mimi kurudiana urafiki na KAJALA abadan, labda Mungu aamue mimi kuja kasema hatari sasa, nikifa asije kunizika, siwezi kwenda.
Na nikifa ni akifa
Kwa maana ilikuwa ni viapo vikubwa sana, vikubwa sana, lakini tunashukuru. Wanasema Mungu, wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huenda wakati wa Mungu ulifika, akasema nyie lazima mpatane. Steve Nyerere akaingilia kati akasema mimi hiyo ndio waga mpatanishi, nasikia yuko vizuri sana kwa sababu hata KAJALA na MC Mobetto yale mabifu mabifu yale ambayo wamepaka wakajani follow wakafanyeje nini kila mtu, kwa sababu ile issue ya Paula, Steve Nyerere alisimama kati Akaunganisha.
Hadi wakapatana. Hivi Steve ashajifollow tayari?
Yeah, si fresh kila kitu cheka Chato walikuwa wote. Chato Walikuwa na maana walikuwa mambo ya shagaisha ni burudani.
Wanabonga.
Kwa hiyo mambo yuko vizuri.
Steve Nyerere ana mchango mkubwa.
na Steve Nyerere Ana mchango mkubwa sana.
Kwenye tasnia ya Bongo Movie.
Japokuwa HARMONIZE anamwambiaga ni mchangisha michango za kwenye misiba za wasanii, lakini ni sababu tu ni watani wanatanianaga wao wenyewe, wanajuana wa Makonde na watu wa Iringa wanajuana wenyewe, unaonaga wanatanianaga sana HARMONIZE na Steve Nyerere. Lakini mshikaji yuko vizuri sana. Anakutanisha watu waliokosana. Wema Sepetu na KAJALA wakawa wametengeneza tena bondi karudi kama zamani.
Na ndio maana hadi sasa hivi Wema Sepetu ameamua kuja kudondosha bonge la caption kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea.
Okay.
Kawema na kenyewe bwana. KAJALA amekuja na kuandika kwamba usiweke ufunguo wa furaha. Usiweke ufunguo wa furaha yako mfukoni mwa mtu mwingine.
Sawa sawa.
Ufunguo wa furaha yako mfukoni mwa mtu Wema Sepetu akawa ndo mtu wa kwanza kabisa hapa.
mwingine.
Yeye amekuja na kucomment na kusema kwamba it's good to see unaendelea vizuri.
Okay.
It's good to see Unaendelea vizuri.
unaendelea vizuri. Kwa maana yake alikuwa anahofia kwa yale mambo yanayoendelea, matashtiti, atakuwa na hali gani? Alikuwa anahofia.
Hata kajiua.
Kama alikuwa anahofia.
Mapenzi.
Sasa si hivi kama Kwa sababu unajua vitu vile kuongewa kufua watu wenye moyo kama kina Wema Sepetu.
Mapenzi, mapenzi.
Akasingeweza kuvumilia yale maneno yote. Kama sasa hivi kangekuwa tunaongelea mambo mengine. Kwa sababu ndio maana akasema hivi, nafurahi sana, ni furaha kuona unaendelea vizuri. Unaendelea na mambo yako fresh kabisa. Kwa sababu nilikuwa nakufikiria utaweza kweli?
Utaweza kweli?
Ama huyu anatoa nyimbo, huyu anafanyaje? Yote ni kwa sababu yako. Utaweza kuhimili kweli?
Lakini ni it's good, ni vizuri. Nimefurahi unaendelea vizuri.
kuona Sawa sawa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba Wema Sepetu, ukisikia wambea basi ndo nyie sasa. Tafuta nyama mwaya, huyo muache gubegube aliyoshindikana na mtume.
Maneno ya Mange Kimambi.
Maneno ya Mange Kimambi.
Hilo gubegube aliyoshindikana na mtume jamani. Haya bana, sisi hatutaki kuongeza neno.
Kawema eti kabisa kama ukisikia wambea ndo nyie sasa. Kawema hapo kamekuja kama kambeti. Kama it's good to see tunaendelea vizuri.
Kwa
Kwamba maana yake ile pigo lilikuwa ni pigo La kumsawazisha KAJALA.
la hatari sana. Yani arudi chini kabisa, apotee.
Apotee.
Lakini ndio hivyo, anasema ni vizuri sana unaendelea vizuri na kuona maisha ni burudani, bulbul. Hatari sana haya mambo haya. Siombe.
Huyu hapa akaja akasema kwamba na wewe mgumba. Aya.
Huyu ni nani huyu? Ni mwanamume mwanamke?
Anaitwa Rebecca.
Aise, Rebecca.
Usitokane na hapo
Rebecca hata kama ana mtoto, unajua yeye anaweza kawa anaongea
kwamba umpe usia.
Ngoja ya, kwa sababu anaweza kawa anaongea Rebecca kwa sababu yeye amesha labda na mtoto. Ndio maana anapata ujasiri wa kumuita mwenzake hilo neno, lakini Mungu anaweza kupiga pigo ambalo Paulo anasema da, ningejua nisingefanya kitu kama hiki. Mtoto wako ukanyang'anywa, halafu ukashinda naye kupata mtoto tena. Kwa sababu usimuite mwenzio hivyo bana. Unajua
Eti unasifia mwanamke asiyekuwa na akili, umaarufu ni kazi kweli kweli. Wewe unafurahia Wema Sepetu kuona anamuuza mwanae. Wewe unajua?
Wewe unajua kama anamuuza? Hao ndo wanakamatwa hawa. Unafikiri wewe wakiamua tudili na wewe wakaungana KAJALA, umeona comment ya hivi na hivi ya mtu fulani, sema ndio tunacheza naye kisirisiri.
Tumfukuzie.
Kisirisiri, alafu tutacheza nayo hii hapa hii issue hii.
Huyu hapa akaja akasema jamani, sio vizuri kumuita mwenzako hivyo, hata kama kwamba hata kama yuko hivyo Mungu apendi.
Kweli.
Kabisa.
Huyu anasema kwamba Wema Sepetu, hapo kwenye kuendelea vizuri utakuwa unasemea kwamba unausemea moyo wake. Jamani, huyu dada ana maumivu mazito sana, tena hayatoki moyoni tu, sehemu zote za mwili wake. Wema, hivi unadhani ni kitu kidogo? Jamani, eti hivi unadhani kitu kidogo HARMONIZE kufanya mapenzi na mwanaye? Anasema kwamba sio kitu cha kawaida hii, tuna kwamba tunasogea tu, lakini hii ni radhi ya dunia. Anasema kwamba acha kumkejeli huyu dada, ningekuwa mimi ningefanya nitoke tu mitandaoni japo kwa siku kadhaa.
Mkali sana kwa sababu ya matukio ambayo yameendelea.
So huyu hapa anakataa
kwamba eti sio hayuko vizuri,
yani Wema kusema kwamba nashukuru Mungu au ni kitu kizuri kukuona unaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri.
So huyu hapa anakataa na kusema kwamba huyu dada kusema anaendelea vizuri Wema Sepetu, Sidhani.
Sidhani.
Huyu dada ana maumivu makubwa.
Okay, anaumia.
Anaumia HARMONIZE kufanya mapenzi na mwanae.
kwa maneno ambayo of course. Kwa maneno watu
Lakini si Juma Lokole anasema hakufanya mapenzi.
Hawakufanya kulingana na maelezo ya Juma Lokole, lakini maelezo ya Mange Kimambi amefanya. Amefanya tena toka mwaka 2018 kabla hata ya mama mtu kuingia kwenye kuingia kwanza kuingia kutoka
Mange Kimambi pia anatakiwa akamatwe kama shahidi.
Sasa ile utamkamatia wapi ndugu yangu? Utamkamatia wapi? Wapi?
Ndio maana hata hawajamtaja eti.
Kwenye list ile sasa watasumbuka. Sasa utamtaja Mange, utamuonea wapi? Kwanza angewafurumua wote wale. Mdada anaongea yule ana matusi mazito yule. Akiamua kufurumua, hapo akasema, hivi tumekosea nini? Tumekosea wapi? Mange Kimambi mbona tuandama hivi?
Manake HARMONIZE angejichanganya zaidi.
Hata wiki nzima. Yaani hapo angejichanganya zaidi, hapo ndo wiki nzima kana wafokea tu. Kale dada ka moto. Kale ni hatari sana.
Kale dada ka moto.
Ka moto sana kama Kimambi wanakaogopaga mno yani mastaa. Mastaa bongo bongo hao wanakaogopa nani wakachokoza? Yaani usiwe akina Kosha mtu shakwaga wapole, sema ndio kabisa Mange Kimambi. Wewe ndio lini?
Anko Shamte na Lisi marafiki.
Anasema wewe ndio uli Yes, ndo alimuelezeaga ni kile Mama Dangote hajamweka rasmi.
Ulileta mjini.
Yeye akamleta sasa, yani akawa official. Mange Kimambi akamuelezea Uncle Shamte ni nani, anaishi Morogoro, anafanya kazi gani, ana mke, si ana watoto, vitu kama vile. Sasa wanamkubali sana yule mdada.
Unaweza kwamba Wema Sepetu, so ulitarajia atakuwa ameumia sana? Hicho ni kitu kizuri sana. Hicho ni kitu kibaya sana. Tulitarajia atakuwa ameumia sana. Hicho ni kitu kizuri kibaya sana. Kwa hiyo
Kwa nini sasa? Au ndo kizuri?
Yani huyu hapa maana yake, si Wema Sepetu anasema kwamba ni vizuri kuona unaendelea vizuri. So huyu hapa anasema kwamba ulitarajia atakuwa ameumia.
Ameumia. Kwa sababu alikuwa kwa maneno yale alikuwa anahisi labda ataumia. Labda Wema pia anajiongelea kwa nafsi yake, mimi ningekuwa ni mimi ningekuwa nalia tu.
Weka comment yako hapa chini na sitapita nana, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.